Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Tukiendelea na madarasa haya ya sera ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tumefika katika tukio hili ama vita na hawa Banu Nadhir. Bas tukasema mwisho kabisa ni huyu Abdullah bin Ubay bin Saluli, mkubwa yani wa munafiqina, aliwatumia ujumbe hawa, akamwambia angalia bwana, katia fitna manake, akamwambia msitoke bwana, nyinyi mkitoka, mkija mkitolewa sisi tutakuwa na nyinyi, mkija mkipigwa vita sisi tutawafanya nini? Tutawanusuru. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani yani ametoa hikaya ya matukio haya, akasema lau watatolewa basi hawa hawatotoka nao, na lau watapigwa vita basi hawa hawatofanya nini? Hawatowaokoa. Subhanallah, angalia Mwenyezi Mungu yani anavyoeleza hali ya wanafiki. Hali ya wanafiki maneno yao ni kadha, lakini kihakika ndani ya nyoyo zao ama vitendo vyao vinatofautiana. Tamam. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Bas wale wa maskini wakadanganyika, wale Mayahudi sasa wa Banu Nadhiri wakadanganyika, wakasema khalas, hatufanye nini? Hatutoki. Haina neno. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akaja akawazingira takriban siku 15, na akawa wale sasa wakamuita Ibn Ubay bin Saluli, akamwambia vipi, itwaje Abdullah bin Ubay, ulituambia kadha, ukatuambia kadha, ukatuambia kadha. Yule Abdullah bin Ubay bin Saluli akawahepa, hakuwajibu yani yale maneno yao. Angalia kama tulivyosema hawa yani walikuwa wamtarajia yule munafiki awasaidie. Yule amekhalifu ama amemdanganya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtu ambaye amemdanganya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mtu kama huyu kweli ni wa kuaminika? Bas yule Abdullah bin Ubay bin Salul huyo akajiweka kando, hata hakuwasaidia, kama alivyosema Mwenyezi Mungu, lau mutatolewa au lau wakitolewa wale yani Banu Nadhiri, basi hao wanafikina hawatowasaidia, hawatotoka nao, na lau watapigwa vita hawatowasaidia. Na ikawa vile alivyosema Mwenyezi Mungu. Sadaqallahu alazim, sadaqallahu aliyul azim. Bas huku Banu Nadhiri walipozingirwa mwisho sasa wakashindwa kabisa, hawezi kufanya kitu. Wakakubaliana sasa, Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akawaambia tokeni na mubebe vile vitu ambavyo vitaweza kubebeka tu kwenye ngamia zenu. Yani tokeni kwenye hii sehemu mwende sehemu nyingine mubebe, yani mali ambayo mtaweza kubeba mutabeba tu vitu ambavyo vitatoshea kwenye ngamia, zaidi hapo hakuna kubeba. Haya, wakabeba vitu vingi, kawa wanabeba, yani wakabeba kwa kadri ya uwezo wao, wakabeba kwa kadri ya uwezo wao. Baadhi ya maswahaba katika kueleza yani wasema hao walikuwa wanaficha katika zile yani ngao zao zile twaje majumba yao walikuwa wakificha ule utajiri, walikuwa hatujui utajiri wao umefika wapi. Lakini ile siku walipotoka tulishangaa sana, manake walitoka na mali hayo, mali mingi sana. Sisi wenyewe tukashangaa, lakini bado mali mengine yalibaki pale, majumba yao yalibaki. Na maelezo kihakika ya aya, yani sura kama hizi, yani si tukio hili Mwenyezi Mungu amelitolea hikaya katika suratul Hashri, sabaha lillahi ile Mwenyezi Mungu amewaeleza mpaka ikawa yukhribuna buyutahum biaidihim, walikuwa wakiharibu haribu nyumba zao kwa mikono yao, manake hawataki Waislamu wapate nyumba ziko vizuri. Walipotolewa sasa ikawa zile nyumba wanafanya nini? Wanazivunja vunja, wanaharibu haribu vitu, manake hawataki khalas, yani wanasikia vibaya kuwa zile nyumba zitarithiwa ama zitachukuliwa na nani? Na hawa Waislamu. Bas Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam baada ya hao walipotoka, Bwana Mtume akachukua mali yao akawagawanyia, hususan wale muhajirina waliokuja mwanzo, manake wale ndio walikuwa ni maskini zaidi. Bwana Mtume akawagawanyia yale mali na khalas hawa Banu Nadhiri ikawa wametolewa sehemu kama ile. Naam. Kisha baada ya hapo tutazungumzia tukio takriban ndio tukio kubwa la mwisho yani katika mwaka huu, mwaka wa 4, ni vita vinaitwa Badri Sughra, vita vya Badri vidogo, ama wengine wanaita As-Sawiq, ghazwatu As-Sawiq. Tamam. Na hii ilikuwa ni katika Dhulqa'da, mwaka huu wa 4 katika Dhulqa'da alitoka Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwenda mpaka sehemu ambao walikuwa wamewekeana ahadi na Abu Sufyan. Baada ya vita vya Uhud, yule Abu Sufyan alitoka, manake vita vimekwisha, akatoka akaenda sehemu ambayo alikuwa Bwana Mtume na Saidina Umar na baadhi ya maswahaba. Kawa yeye Abu Sufyan hamuoni Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lakini yuwazungumza, yuinua sauti, yuwasema, Muhammad, vita bwana, siku moja kwetu, siku moja kwenu, siku moja sisi twashinda, siku moja nyinyi mwashinda.
Saidna Umar akamjibu kwa amri ya Bwana Mtume, akamwambia angalia, si sawa sawa bwana, qatlana fil janna wa qatlakum fin nari, wanaouliwa wetu wenda peponi, wanaouliwa wendo wenda motoni. Abu Sufyan mwisho Abu Sufyan akamwambia, ama akamwambia wale Waislamu na Bwana Mtume akamwambia, angalia, mauiduna, mauidi yetu ni kuwa ahadi yetu, ahadi baina yetu ni kuwa tutakutana vitani mwaka ujao, tutakutana vitani mwaka ujao, na ndo huu sasa mwaka. Tutakutana wapi? Badri pale pale. Basi Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akatoka na jeshi mzee, akatoka na jeshi. Na huku pia itwaje, Abu Sufyani akatoka na nani? Na jeshi lake. Sawa. Huku jeshi la Waislamu ikawa ile bendera imebebwa na Saidina Ali karamallahu wajha, wakafika mpaka pale Badri, wakaketi siku tatu. Waketi wafanya nini? Wangoja wa mushirikina. Lakini kule mushirikina wamedhaifika maskini, hawawezi kutoka. Wakatoka, Abu Sufyan akatoka na jeshi. Lakini sasa ikawa yeye mwenyewe analahidh, anaona sisi bwana hawa hawatutoweza sasa, ataka kuchelewesha kidogo, na sasa hii ni wadi tumewekeana mzee. Sasa tumewekeana sisi, lau yule akihalifu nini itatokea? Itaonekana sisi madhaifu. Basi Abu Sufyan akatoka hivyo hivyo tena, akatumia hila, akamtuma mmoja katika makafiri, akamlipa, akamwambia angalia, wewe nenda Madina, nenda kawatie uoga wale maswahaba, nenda kawatie uoga wale maswahaba. Bas akatoka huyu itwaje, huyu aliotumwa na Abu Sufyani. Akifika pale Madina akaanza kuambia bwana, wale Makureshi wana jeshi kubwa, sijui nini sijui nini. Sasa ataka kuwatia uoga wale Waislamu warudi, isisemekane kuwa Makureshi ama wale makafiri ndo wamfanya nini, mushirikina ndo wamfanya nini, warudi. Isemekane kuwa Waislamu wamefanya nini, wamerudi. Bas walipokuja na maneno kama haya, Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema, walladhi nafsi biyadihi la akhrujanna wa in lam yakhruj ma'i ahad. Asema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wallahi, aliapa Bwana Mtume akasema, na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu iko katika mikono yake, mimi nitatoka kwa yakini, nitatoka kwa hakika, hata kama nitatoka peke yangu, hata kama hakuna mtu mwingine atatoka na nani, atatoka na mimi. Na Mwenyezi Mungu akatoa ile hofu ndani ya nyoyo za maswahaba. Yani walokuwa labda wana uoga uoga, ule uoga wote ukatolewa, masahaba wakatoka na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na huku wale mushirikina, ile mipango ambao walikuwa mpanga, vitimbi walikuwa wampanga ili ati Waislamu wasitoke, vitimbi vikawarudia, hawakuweza tena yani, na hawakuweza kufika kule Badri, na wakati huo huo Waislamu wametoka. Basi ikawa wadhih jiddan, ikawa imejulikana wazi wazi kuwa bwana wale mushirikina wamekuwa nini, wamekuwa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, wamekuwa ni yani dhaifu sana wale mushirikina. Wakaketi pale Badri kama tulivyosema siku tatu, na mushirikina hawakuja, Makureshi hawakufanya nini, hawakuja. Ikawa yani ni kama wameshindwa na vita hivi, manake Bwana Mtume walikwenda paka Badri, Bwana Mtume na maswahaba walikwenda paka Badri. Vita hivi vikaitwa Badr as-Sughra, Badri ndogo, vita vya Badri ndogo. Ile Badri yenyewe iliitwa Badri nil Kubra, vita vya Badri vikubwa. Hii ni Badri ni Sughra, hii ni Badri ndogo. Naam. Na katika mwaka huu huu Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alimuoa Ummu Salama radhiallahu anha, alimoa Sayyidatuna Ummu Salama. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam pia katika matukio yani makubwa ni kuwa alizaliwa sibti Rasulillah, mjukuu wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akiitwa yani Sayyidina al-Hussein bin Ali taban, mtoto wa Sayyidina Ali ambaye ni Sayyidina Hussein alizaliwa mwaka huu. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Naam. Haya ndio matukio yani kwa ufupi yaliyotokea katika mwaka huu, na inshallah katika madarasa yajayo tutaingia sasa katika mwaka wa tano katika hijra. Tuombe Mwenyezi Mungu atujalie tawfiki na tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Sallallahu ala sayidina Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi awwalan wa akhira.